Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji wangu popote unaponitazama, ni wakati mwingine tena ambao Mungu ameufanya, ninakuja mbele zako tuweze kusemezana tena. Ujumbe huu huenda ukachukua muda ama ukachukua muda mfupi, lakini naamini kabisa kwamba utakusaidia. Ninaongea pengine na wewe ambaye especially umeokoka na umemjua Mungu haswa. Watu wengi sana huwa wanamsahau Mungu na wanasahau mahali Mungu amewatoa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, itakusaidia. Watu wengi sana husahau pahali Mungu aliwatoa, kwa sababu wakati mtu ako na shida, wakati mtu ako na tatizo, utampata sana akizingatia ibada, kwenye maombi hakosi. Mtu wa kujitenga na kuomba, ni mtu wa kumfanya ibada zote kwa namna, yani hawezi akaruhusu jambo ambalo litamtenga na Mungu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa Mungu nisikilize, na hii itakusaidia. Wengi sana ambao tumempa Yesu maisha, utakumbuka kuna mambo yalitusukuma tukamfata Yesu. Ni wachache sana ambao wamepewa neema kuokoka pasipo tatizo lolote, ni wachache. Mimi naweza katika asilimia 100 naweza weka 5. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ni kama katika 100 weka hiyo 5. 95 ni watu ambao kuna matatizo imewasukuma wakaja kwa mjua Mungu. Ni vigumu sana mwanadamu kumwamini Mungu kirahisi tu pasipo jambo limemsukuma, akiwa maisha yake ya comfortable, kila kitu kinakwenda sawa, apate tu neema ya kuokoka bila tatizo. Ni wachache sana wanapata neema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo utagundua kwamba mpendwa, kuna mahali ulipatwa tatizo, kuna mahali ambapo shetani alikukamatia, na pengine ukatumia fedha zako, ukaenda kwa waganga, ukatumia madaktari, pengine ni ndoa, pengine ni kazi, pengine ni uchumi wako. Kuna mambo mengi ambayo yanafanya watu waone wamefika mwisho wa maisha waliposikia injili ya hope, ambao kwa sababu injili ya Kristo inaleta matumaini, wakaona waje kwa Yesu. Na walipokuja kwa Yesu, ulimpenda Mungu sana, ulimtumikia. Kama ni kuhubiri ulihubiri, kama ni kuomba ulikuwa naomba, kama ni kushuhudia ulishuhudia sana matendo makuu ya Mungu, kama ni sadaka zako ulitoa vizuri, kama ni kwenye maombi hukosekani, kama ni kwenye revival seminars ulikuwa hukosekani. Tena nilikuwa ni mtu wa kujitenga kwenda kutafuta Mungu, kufunga na kuomba. Mungu alisikia tatizo lako, Mungu aliona kilio chako, akajibu yale maombi. Hebu acha nikupatie mfano mmoja kabla niende mahali ambapo nataka nikupeleke. Tunapoenda kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 mstari wa 7, tunaposoma pale tunaona mtu mmoja anaitwa Musa. Musa alikuwa ni mchungaji wa mifugo, na alipokuwa pale akaona kichaka kinawaka moto, na kile kichaka kilikuwa kiteketei. Musa akasema, nitageuka niangalie ni nini maana ya maono haya. Alipogeuka tu Mungu alimwambia, sikiliza, nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Kumbuka Waisraeli ni taifa ambalo lilikuwa na ahadi kwa Mungu. Ni uzao wa Ibrahim, ambapo Mungu alikuwa ameahidi ya kwamba wataenda utumwani kwa miaka 400, vizazi vinne vitapita, alafu ndiye aje awatoe pale. Na ninaposoma maandiko yale, kuna kitu nafikiria, na hata wewe utakubaliana na mimi kwamba hawa watu walipokuwa kule Misri waliishi vizuri, wakajisahau. Inawezekana ni watu ambao walikuwa wanafanya ibada kwa Mungu, inawezekana ni watu ambao walikuwa wanamuomba Mungu, lakini kwa sababu maisha yalikuwa ni mazuri, kulikuwa kuna tatizo, mifugo ilikuwa, walikuwa wamepewa sehemu yao ya kukaa, wakawa wanaishi maisha mazuri kwa sababu ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Yusufu. Nisikilize hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini Biblia inasema kukainuka mfalme mwingine ambaye hakumjua Yusufu, akakamata Waisraeli akawafanya kwa watumwa, akawatesa sana na akawaumiza, na ndio wakapata nafasi ya kwanza kumtafuta Mungu na kumlilia Mungu. Mungu ni wa rehema, akasikia kilio chao. Aliposikia kilio chao, akamtafuta Musa ambaye ndiyo mkombozi wa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, ambaye ndiye angeenda kuwatoa kule katika ile mikono ya utumwa ambayo ilikuwa tayari wamewekwa. Kwa hivyo Mungu akasikia kilio chao. Mungu huyo huyo baada ya kufanya ile ishara zote, kwa sababu ilikuwa si rahisi wao kutolewa katika nchi ya Misri, maana walikuwa katika mikono ya Farao, chini ya serikali ya Misri, chini ya jeshi ya Misri, chini ya kila. Kwa hivyo walikuwa hawana mahali pa kuchomokea.
Ilibidi Mungu atumie nguvu, forces, kupitia mkono wa Musa. Ikabidi Farao asarende. Kumbuka walilia. Inawezekana huko nyuma walikuwa wana time na Mungu, lakini walipopata shida ndipo Mungu aliposikia kilio chao, kwa sababu Mungu ni wa rehema, ni mwenye upendo, ni mwenye huruma. Huyu Mungu wetu ni Mungu ambaye unapomtafakari ni Mungu wa ajabu. Uzuri wake hauna mipaka, huruma yake haina kikomo, upendo wake hakuna siku ambapo utapungua. Ni wa ajabu sana. Akasikia kilio chao. Mungu hana kinyongo. Na ujue ile miaka 400 walikuwa wameahidiwa ilikuwa imeova, ilipita. Na ninapofikiria kwa nini ilipita, Waisraeli ni kama walisahau kufanya ibada kwa Mungu wao. Wakasema kwamba wao ni taifa la ahadi. Nisikilize hapa, hii itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Mungu kuwatoa katika ile nchi, na kwa sababu Mungu anajua iliyoko ndani ya mioyo ya wanadamu, wakati wakiwa wanatembea, Biblia inasema kwamba walitembea kwenye jangwa miaka 40, walikuwa wanapitia kwenye shida, Mungu anawasaidia. Wanapita kwenye njia ngumu, Mungu anawasaidia. Wanapita mahali ambapo hakuna chakula, hakuna maji, Mungu anawasaidia. Wanapita kwenye mataifa ambayo wanainuka kinyume chao, Mungu anawapigania. Mungu alikuwa na wao. Baada ya kuwapigania kote kule, Mungu anajua sasa wanaenda wafike katika nchi ya Kanaan ambayo ameahidi, maana alijua kule watafanikiwa, maana ni ahadi yake. Kwa hivyo Mungu anakuja na walati. Sikiliza hapa. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 8 mstari ule wa 12. Anasema hivi, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mstari wa 15 anasema, aliyekuongoza katika ile jangwa lenye kitisho, lenye nyoka na moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana usioijua baba zako, apate kutweza, upate kukujaribu, ili kutendea mema mwisho wako. Kwa hivyo Mungu anakuja na walati. Ile ilikuwa ni alertment kwamba Mungu anawaambia, angalieni sasa mtakapoingia kwenye ile nchi yenu ambayo nimewaahidi, mkakuwa mmekula mmeshiba, mkajenga nyumba nzuri, mkalima mashamba yenu vizuri, kila kitu chenu kikaenda vizuri, biashara zenu zikawa safi, msije mkasahau. Kwa nini Mungu anawaambia wasimsahau? Ukisoma pale mstari wa 19 anasema bali utamkumbuka Mungu kwa sababu ndiye awapaye nguvu za kupata utajiri. Yaani chochote ambacho Mungu amekufanyia, iwe ni ndoa yako ilikuwa inakutesa, iwe ni magonjwa, iwe ni hopeless, ulikuwa hopeless, ulikuwa homeless, ulikuwa ni mtu huna mahali pa kukaa. Wengine walikuwa wanalala kwenye mitaro, wengine walikuwa wanalala sijui niseme namna gani. Maisha yao yalikuwa yameharibika, wengine ni madeni ilikuwa inawatesa. Niseme hivi, ni vigumu sana kumpata mtu amekuja kwa Yesu bila kitu ambacho kimemsukuma. Ni vigumu. Ni wachache sana waliopata hii neema. Katika 100 wako watano tu ambao wanapata ile neema, maisha yako vizuri, hakuna ugonjwa, shida, hakuna ndoa imemtesa, hakuna utasa, hakuna nini, hakuna kukosa kazi, hakuna kukosa mahali pa kulala. Ni wachache sana. Lakini wale watu wanaokuja kwa Yesu, mara nyingi utakuta wameshajaribu njia zao zote zikashinda. Ndio sasa unaona kwa Yesu ndio kuna umuhimu. Sababu injili ya Kristo ina hope, ina tumaini. Na tumaini lile ni la hakika. Ukija kwa Yesu kweli, anasolve tatizo lako. Sasa wale walimlilia Mungu, Mungu akasikia kilio chao, akawatoa katika mikono ya Wamisri ambao walikuwa wanabebesha mizigo mizito, wakateswa na kupigwa na hata kuuawa. Lakini Mungu akawakomboa pale. Sasa anawapeleka katika nchi ambayo ameahidi, ambayo alikuwa ameahidi tangu wakati wa Ibrahim baba yao. Haleluya. Anakuja na walati, anawaambia angalieni msije mkawa mmekula mmeshiba, makundi yenu ya kondoo yakakaa vizuri, ng'ombe zenu zikakaa vizuri, mkajenga nyumba mkaishi huko, mkanunua sijui magari, acha niongeze na hiyo, mkanunua magari, mkajenga manyumba, mkafanya kila kitu kikawa kizuri, ndoa zenu zikawa sawa, maisha yakawa mazuri, mkanisahau. Ni nini Mungu anataka kuambia Waisraeli? Ni kitu gani ambacho Mungu ana mention hapa? Yaani Mungu anamaanisha hivi, kama ni ibada, uongezeke kufanya ibada, si upungue. Kama ulikuwa ni mtu wa kufunga na kuomba, ongezeka. Kama ulikuwa ni mtu wa kupatikana kwenye masemina, kwenye marevival, patikana.
Kumbuka mahali Mungu amekutoa, yaani uzidi kumwabudu Mungu yani zaidi ya vile ulikuwa unamwabudu kabla hujaja kwake ama baada ya kuja kwake. Ukumbuke ni yeye amekupa hiyo nguvu uko nayo. Sikiza ule mstari wa 19 nasema hivi, lakini itakuwa kama sorry, bali mstari wa 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama ilivyo hivi leo. Kwa hivyo Mungu anamwambia angalia, usije ukasahau baada ya kushiba na kula na kukaa katika maisha mazuri na nyumba nzuri na makondoo ya makondoo yake yatakapoongezeka, ukaja ukamsahau ukanisahau mimi Mungu. Ni wangapi leo walikuwa ni wagonjwa? Wacha nikupe siri. Mimi nilikuwa mgonjwa sana. Na mimi si rahisi mtu angenihubiria niokoka. I tell you the truth. Mimi nilikuwa hata napiga, yaani mtu akiwa ameokoka mimi nikasirika naye kabisa. Hata kama ulikuwa ni kwenye kundi letu la vijana wakati ambapo tulikuwa tunaishi maisha ya nasa, ukiokoka mimi ndio wa kwanza kukusipeleka umbea nyinyi ni mtu fulani siku zinajifanya nimeokoka. Na hivyo ndivyo ilivyo kila mtu, kwa sababu hujapata shida ukajua ni nini ndio umjue Mungu, kwa sababu shida ni sauti ya Mungu. Mungu ana sauti nyingi za kuita watu. Mungu haongei kama vile mimi naongea na wewe. Anaweza akatumia shida kukuita. Kwa hivyo ninasemaga ile ugonjwa ilikuwa ni mwito wa Mungu kuniita kwake. Kwa hivyo ile ugonjwa ukanifanya nikaja kwa Yesu. Kuna nyimbo moja nimeimba, sitasahau kamwe yale ambayo Yesu alinitendea. Ukienda kwenye YouTube yangu, wewe ambao uko kwenye YouTube, iangalie tu hapo utaiona. Kama uko kwa Facebook, ingia kwenye YouTube utaona hiyo nyimbo. Nyimbo ambayo inapendwa sana. Nasema sitasahau kamwe yale Yesu ambayo alinitendea. Mimi nilipokuwa kwa Yesu hata sikuwa najua kama nitapona. Mimi moyo wangu nilifikiri tu nitasamehewa dhambi, nikifa nisiende jehanamu. Hata ukisikia ile nyimbo inazungumza mambo hayo. Lakini nilipoingia kwa Yesu akaniponya ule ugonjwa. Nilikuwa nimekuwa maskini, nilipata pesa nikiwa kijana iliisha. Ile pesa ilikuwa ni nyingi, lakini kazi yake ilikuwa ni mabaa, kunywa pombe, kula miraa, kutembea na wanawake. Hiyo ndio kazi ile. Sikuwa na akili ya kununua hata kiplot, hata ninunue hata kagari ka kutembea. Sasa hivi niko na hiyo akili, maana Biblia inasema kwamba kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa na hekima. Haleluya. Kwa hivyo Yesu akaniponya ule ugonjwa. Nilipoona Yesu ameniponya ugonjwa, my friend. We, umeniponya ugonjwa wa ukimwi ambao hauna tiba. Yesu wangu wewe. Pamoja kwamba nilikuwa maskini, shida haikuwa ni ugonjwa tu, nilikuwa sina chochote. Hata kama nakumbuka kanisa ile ambalo nilikuponea, nilipokuwa naenda kuabudu nilikuwa naomba nauli, wakati mwingine natembea na mguu mpaka naenda hapa. Wakati huo Kenya kulikuwa na magari marefu yalikuwa yanaitwa Kenya Bus. Wakati mwingine hata nilikuwa nadandia gari na mlipa conductor, mimi nilikuwa naona kama nafanya sawa. Hata naona kama ni muujiza kwangu, sikuwa najua nafanya kosa kwa sababu sina hela. Kwa hivyo nangojea. Mimi nilikuwa kijana ambaye alikuwa ni machachari sana, hata kwenye magari nilikuwa narukia kama natembea, nashuka kama natembea. Kwa hivyo nilikuwa na huo ujasiri wa kushuka kwenye gari kama natembea. Kwa hivyo conductor akinifikia, nikiona ananifikia naruka. Naenda kwa njia hiyo mpaka nafika kanisani. Lakini Mungu ni wa rehema, alijua moyo wangu kuna kitu sijajua na alijua nitakuja kumjua yeye vizuri. Mimi nimeona tu nimepona ugonjwa ule. Kwa hivyo hakuna kitu kingefanya nikose kanisani. Hata kama nilikuwa nakosa nauli, ningetembea na mguu mpaka nifike kanisani. Maana nimeona ameniponya. Kwa hivyo hata kama nina shida kiuchumi, natembea mguu, sina nauli, napewa nauli wakati mwingine, natembea mguu wakati mwingine. Hilo alisingenizuia kwenda kumtafuta Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Mungu wetu ni wa upendo. Mungu alichofanya baada ya muda mrefu sana, na si mrefu sana na si mdogo sana, yaani niseme si mrefu sana na si mfupi sana, kwa neema ya Mungu akaja akanibariki kwa namna yake alivyojua kunibariki. Akanibariki nikapata pesa mpaka nikaenda China nikaanza kuleta mzigo. Na nikawa na maduka kama matano. Eneo la Arusha Tanzania nilikuwa na maduka matatu. Hapa Kenya nilikuwa na maduka matatu. Maduka ma 1 2 3. Kwa hivyo ni kama maduka sita. Yeah. Tanzania, sorry. Tanzania nilikuwa na maduka mawili, moja nafikiri nje kuongeza baadaye. Nirudi tu kwa mahali ilikuwa. Hapa ilikuwa ni matatu, kwa hivyo matano. Kwa hivyo nikawa na pesa. Lakini nakwambia zile pesa ndio zilinisukuma kwa Mungu zaidi. Ningekuwa na nafasi ya kukushuhudia vile nilizipata, ndio uone vile Mungu anapofanya miujiza yake. Na ujue ukija kwa Mungu kuna tumaini. Kule nje hakuna tumaini. Watu wengi walikuja kwa Kristo wakiwa na shida kwa sababu walisikia mahubiri ya matumaini. Mimi sikuwa na tumaini la kupona, niliona na tumaini la kusamehewa dhambi. Lakini kumbe Mungu anaifanya njia nyingine, ananiponya. Na leo niko hai namhubiri Yesu ambaye ameniokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio niliongeza spidi ya kumtafuta Mungu, nikawa ni mtu wa kufunga na kuomba.
Mungu aliponipatia pesa nikasema hapana, nitanunua gari kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nikaenda nikanunua gari moja, nilikuwa nimeagiza Super G kutoka Japan, lakini ikaja gari ambayo inaitwa Super Custom. Wale watu walinitumia gari wakasema tumepata gari liko na tatizo la mechanics, kwa hivyo tumekutumia Super Custom. Mimi nilikuwa nimeagiza gari kwa ajili ya kuhubiri Injili. Super Custom ni gari ya kifahari, ni gari ambayo ni ya luxury, lakini bado nikasema hata kama ni luxury, mimi sasa nitumie kama luxury, nitahubiri nalo Injili, kwa sababu ilikuwa ndio covenant yangu na Mungu. Kwenye maombi sikukosekana, nikazidisha kufunga na kuomba, nikazidisha kumtafuta Mungu, kumtolea Mungu pesa zangu, kumfanyia Mungu mali zangu zote nikawa nazitumia kwa ajili ya Mungu. Pamoja kwamba nilikuja nikaoa, nikaishi miaka 15 bila watoto, ndio nilizidi kumtafuta Mungu na kumwishia Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukumbuke nilioa kabla sijapata hizo pesa. Sijui ni siku gani nitapata nafasi nitoe tu ushuhuda bila kuhubiri. Wacha nihubiri. Wacha usikie neno. Huko nitakuja siku nyingine na itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika zile shida ambazo nilipitia, nikapitia pia shida na mke wangu. Mungu akaja akanibariki pesa, nikanunua gari, nikaanza kuhubiri Injili, nikapata kwenye ibada napatikana. Yaani hata kama mchungaji ambaye nilikuwa naenda kwake angefunga ibada, ningetafuta mahali pa kwenda ibada. Nilizunguka makanisa sana wapendwa. Nikitamani kusikia, nikisikia mhubiri huyu, nikimwangalia mahali kwa television, nikisikia mahubiri yake yananigusa moyo wangu. Hata kama wakati nimepata pesa ningepakia gari mara mbili niende mpaka kwa huyo mhubiri, ningeenda. Nilikuwa na kiu. Maana nimemgundua Mungu ambaye amenitoa kwa shida. Yaani shukrani yangu kwa Mungu. Daudi anasema ya kwamba Mungu, nitasimama niyasimulie matendo ulionitendea. Anamwambia Mungu, je, ningekufa mauti ingekusifu? Isingekusifu. Lakini kwa sababu umenipa uhai, wacha nikutukuze, wacha nishuhudie matendo yako makuu, wacha nikuabudu, wacha niinue jina lako. Anamwambia Mungu, nitakuimbia kwa nyimbo za sifa na kina. Yai, haleluya. Lakini watu wengi wanapopata zile kule mahali Mungu aliwatoa wanasahau. Kama ni ibada hawafiki kwenye ibada tena. Kama ni maombi hawaombi tena. Kama ni kushuhudia hawashuhudii tena. Na wakati mwingine mpaka dunia inawachukua, wanajikuta wanafanya mambo ambayo yanapendeza dunia, wanasahau. Kama pastor alikuwa anakupigia simu na kupata, hasa akikupigia simu na kuambia, mwanangu, mbona sijakuona kwenye ibada siku mbili hizi tatu sijakuona? Pastor, niko busy. Si unajua nilifungua maduka matatu pale Kariakoo. Si unajua niko na duka tano pale Nairobi. Sasa hizo duka zimenifanya nisiweze kupatikana kanisani. Huwe. Anasema hivi, utakumbuka mahali Mungu alikutoa na ujue kwamba yeye ndiye akupae nguvu za kupata hicho kitu unachokifanya. Kama ni ndoa yako alisolve, usiridhike kwa sababu tayari ndoa yako imesolviwa. Kitu ambacho umekifanya, umekipata kwa maombi. Muujiza wote umeupata kwa maombi, unalindwa kwa maombi. Chochote ulichokipata kwa sababu ibada ulizokuwa unazifanya kinalindwa na hizo ibada. Ukitoka nje, we utakuja uone Mungu si mzuri tena kwako. Najua kuna mtu ninamsaidia. Usiwahi sahau Mungu mahali Mungu alikutoa. Kuna neno moja linasema kwenye kitabu cha Romans, ile kitabu cha Warumi sura ya 8. Mstari fulani pale anasema, hebu acha tusome. Acha tusome tusikie. Kitabu cha Warumi 8, I think kama sijakosea. Mstari wa 35 anasema hivi: ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama vile andika, kwa ajili yao tunauawa usiku na mchana. Acha niturudi tu kwa 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi, hatari ama upanga? Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Paulo anasema ni kitu gani kitakachomtenga na upendo wa Kristo? Ni kumaanisha hata kama ulikuja kwa Yesu, ukamjua Mungu, ni kitu gani ambacho kitakutenga naye? Mimi acha niongeze. Je, niko tajiri ndio itanifanya nitengane na Yesu? Je, ni kupata maisha mazuri ndio nitengane na Yesu? Je, ni kupandishwa cheo ndio nitengane na Yesu? Je, ni kwa sababu nimepata kazi nitengane na Yesu? No. Mahali pengine anasema, je, ni wenye mamlaka? Je, ni kwa yani umepata cheo kazini ama umepata kazi ndio utengane na Yesu, utengane na Yesu? Ndio yako ilikuwa inakutesa imekuwa nzuri, utengane na Yesu? No. Badala yake zidi kukomaa Katika ibada zako na Mungu wako. Zidi kumpenda Mungu, zidi kushuhudia vile ulikuwa unashuhudia, zidi kutembea. Mimi hata wakati nilianza kushuhudia singejua kama leo ningekuja kuwa mtumishi wa Mungu. Mimi ungenikuta kwenye barabara, ungeniita mtume, ungeniita pastor, ungeniita mtu yoyote ungetaka, kwa sababu mimi nilikuwa ninashuhudia hata zaidi ya wale mapasta ambao waliniombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa kama mwanamke mjamzito anayetafuta mahali pa kujifungulia. Ninapofikiria pale Mungu amenitoa, hiyo tu. Kwa hivyo hata nikienda kanisani sikia watu wakisema ni nani kama wewe. Mimi nilikuwa sichukulii vile wale wanaimba. Wengine wanaanza kwa wanaimba kwa sababu desturi, lakini kwangu ukiimba ni nani kama wewe. Nakumbuka vile nilikuwa na vidonda. Nakumbuka vile nilikuwa navaa koti bila kulitoa. Nakumbuka vile pesa zangu ziliisha. Na kukaa nyumba ambayo siwezi kulipa hata kodi. Natoka usiku nirudi usiku ili mwenyewe asinipate. Nakumbuka vile maisha ya kuonekana kwamba wewe, kwa sababu ukishakuwa mgonjwa na unakaribia kwenda, watu wanakaa mbali na wewe. Nakumbuka nasema Mungu ni nani kama wewe. Kwa hivyo ninasikia hata mpaka leo sijawahi sikia kama nimemtumikia Mungu. Jana nilikuwa namwambia mtu mmoja, mtumishi wa Mungu, nikamwambia nahisi sijamtumikia Mungu bado. Naona kama niko chini sana. Nikiona wahubiri wengine wakishuhudia maelfu ya watu, naambia Mungu, ama kuna mahali nakosea na mimi Mungu, natamani kushuhudie mimi ndio sadaka yangu nimekutolea kwa kule kuniponya. Nimwambia Mungu hata nikikuhesabia sasa nikwambie nitakuwa pesa. Ama hata sasa nikwambie nitakufanyia nini? Wacha nikwambie tu I give you my life, oh, my whole life. Kwa hivyo nikikupa kila kitu, hata pesa zangu ni za kwako. Ukiniambia nikutolee shamba natoa. Ukiniambia nifanye hivi, ndio maana hata mimi nimetoa mpaka ardhi kwa ajili ya kazi ya Mungu na sifikiri na pesa zangu nazitoa kwa ajili ya Mungu. Mimi sifikiri mambo yangu. Hata nilipomuoa mke wangu nilimwambia mke wangu, fikiria. Mimi usije ukafikiria nitahangaika kama watumishi wengine ama kama watu wengine unaona wakijenga ghorofa sijui Kayole, Nairobi, anajenga Arusha, anajenga Moshi, mimi huko siko. Mimi nione kazi ya Mungu inaendelea, ndio moyo wangu. Kile nitafanya tu, sitaruhusu watoto wangu waje wakuwe maskini. Nitawatengenezea urithi wao. Maana Biblia inasema kwamba baba mwema huachia watoto wake urithi. Kwa hivyo sitakubali mtoto wangu aje ajute kwa nini alizaliwa kwa mtume, alizaliwa kwa mchungaji, alizaliwa kwa mwalimu. No, aje ajute kwa ajili hiyo? Hapana. Nataka watoto wangu wanapokuwa wagundue waone maisha yao kwamba kuna sababu nzuri ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wengi wamesahau. Wewe ulikuwa unaomba ndoa yako imekutesa, umeombewa mume wako amerudi. Ulikuwa unapigwa upigwi tena. Ulikuwa unalala nje. Juzi nilipokuwa nikihubiri kanisani kwetu, kwa eneo moja niliambia watu. Sasa kumention tena huyo ndugu yangu hapa. Lakini nataka nizungumze kama sasa ni mfano. Kuna watu wanaenda kulala kwenye mikesha, unafikiri ni mikesha umeenda, ni mahali pa kulala wana. Mtu anaenda kuomba anasema pasa naomba ufunguo nikaombe natakuja kesho. Kumbe ni mahali pa kulala. Kuna watu hawajui kusema shida zao, wanalala huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakosa mpaka mahali pa kulala, na kwa sababu yeye si chokoraa, inabidi atafute mahali atajibanza. Anaenda kwa mtu siku mbili anafukuzwa, anaenda kwa mahali hapa anafukuzwa, anaenda kanisani siku mbili tatu, akajifanya kuja kuomba, kuja kulala. Nafikiri hii ni ushuhuda pia ya mchungaji mmoja ambaye alikuwa anashuhudia vile alikuwa anapata shida. Watu walikuwa wanamuona kwenye mikesha, wanafikiria kwamba yeye amekuja kwenye mkesha. Pamoja na kwamba na moyo wake pia ulikuwa unampenda Mungu, lakini alikosa mahali pa kulala. Lakini sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka mtumishi mmoja alishuhudia akasema, kuna wakati mmoja alipitia shida. Ameokoka na amejazwa na Roho Mtakatifu, lakini anapitia shida. Mungu anaweza ruhusu shida kukujaribu kutengeneza imani yako. Akasema aliombea, alikuwa na watoto wawili, akaombea mke wake kwa rafiki yake. Yeye mwenyewe akajiombea kwa rafiki yake wa kiume. Watoto wake akawakabidhi mahali pengine. Yaani hawana na ni mtumishi. Akapitia shida. Anasema ni kama aliona ni kama Mungu hajamuita. But this time tunapoongea ni mtu mkubwa katika watumishi wa Mungu katika hii dunia. Ni mtu ambaye watu kila mahali wakimsikia wanatamani kusikia neno lake. Kadri alivyo Mungu alivyomsaidia ndivyo amezidi kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usije ukamsahau Mungu mahali Mungu amekutoa. Unapomsahau, kumbuka shetani anakuja nyuma yako. Shetani huwa anakutime tu usahau mahali Mungu alikutoa. Nakwambia hata kama ni kuanguka umeanguka, beba msalaba wako, usianguke na ukae hapo chini. Beba msalaba wako na endelea kubeba msalaba. Hata Yesu alianguka mara tatu na kuacha msalaba chini. Alibeba na akaendelea kusonga mbele. Hata kama umerudi nyuma kwa namna fulani, kumbuka mahali Mungu amekutoa. Urudi kwa Yesu. Simama na Mungu akusaidie.
Watu wengine wanahakikisha wana maisha yao yamekuwa mazuri, wamepata kazi nzuri, wamenunua magari, wamejenga manyumba, anaona ah, sasa mimi nimekuwa tajiri, hata Mungu ni kama. Mungu sio kaka yako, sio shangazi yako, Mungu sio mjomba yako. Siku atakuondokea. Na wakati mwingine Mungu ni mzuri, maana anakupaga warning. Hata ili neno kuna mtu anaoniwa. Kuna mzee ako hapa anaoniwa. Kuna mama yuko hapa, kuna kijana yuko hapo, Mungu anamuona. Hawezi kuniambia Mungu amenisukuma tu nije nizungumze hapa bure. Kuna mtu Mungu anamzungumzia. Kumbuka mahali Mungu amekutoa. Sikiliza. Kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 32. Ngoja usikilize. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 32 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke, umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo ukamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Hivyo ndivyo watu wengi walivyo leo. Yeshuruni amekula akanenepa, akawanda, ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau Mungu wa wokovu wake. Hebu angalia katika ibada unazozifanya. Wakati ulipokuwa na shida ndivyo ulikuwa unazifanya. Inamaanisha Mungu akikutembelea zinafaa kuongezeka, sio kupungua. Na kama kutatokea kitu ambacho kitakutenganisha na upendo wa Mungu, bora kikae. Kwa sababu kumbuka mahali Mungu alikutoa. Imani ni kupoteza ili Mungu aonekane kwako. Na wakati mwingine unaweza kukutana na vitu unaona kabisa ni faida, lakini kwa sababu ya Mungu unasema no. Nakumbuka mahali Mungu amenitoa. Nilikuwa nakaa kwenye ndoa yenye mateso, yenye shida, yenye kilio, Mungu akanisikia. Nilikuwa nimepitisha miaka sijaolewa, nimefikisha miaka 35, 40 naenda. Nikamwomba Mungu, nilikuwa nimeonekana sifai. Sekretari alikuwa ameniwekea sura nyingine. Mungu akaniondolea sura ile, akanipa sura ya kuolewa. Sasa niko na mume na ndoa yangu imefunga vizuri. Isikutoe katika mpango wa Mungu. Ulikuwa ni kiongozi mzuri kwenye ibada. Ulikuwa ni mtu wa kuworship. Ulikuwa ni mtu ambaye unategemea na mchungaji wako. Ulikuwa ni mtu ambaye kwenye ibada zote ulikuwa unapatikana. Sasa umeolewa, sasa umeoa. Full stop. Ibada zako zimeishia pale. Pastor wako akikuuliza haupatikani. Angalia sana. Biblia inasema kwamba mtu akirudi kurudi nyuma kwao, nasema kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu ndipo kuna kutawaangamiza. Ni Biblia inasema, sio mimi. Na ukitaka nitakusomea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikilize hapa. Nitakusomea tu ili usikilize. Sio kasema ni maandiko ya pastor, ameyasoma tu. Biblia inasema hivi. Takuletea ile andiko tukiendelea kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka sana mahali Mungu alikutoa, usije ukamsahau Mungu. Katika maisha yako ya kiroho unapaswa kuongezeka, si kupungua, kwa sababu ya vile Mungu amesolve shida zako. Kuna wakati mwingine unaweza hata kwenye ibada ukamkuta mtu anaomba mpaka analia machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Analia machozi. Unafikiri shida yako nazo sio shida, anakumbuka mahali Mungu amemtoa. Hawe Mungu sitakuacha. Na wengi ni rahisi kabisa kusema kwa madhabahu, anasema Mungu aliyenitoa mahali fulani, nilikuwa nalala kwa mtaro, nilikuwa sina mahali pa kulala, nilikuwa sina kazi, nilikuwa ndoa yangu imevunjika, imeharibika, nilikuwa nimekaa mtu ambaye ni hopeless, mtu ambaye ni homeless, mtu ambaye sina mahali pa kukaa. Nilikuwa mtu ambaye nimeteseka, magonjwa yamenitesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akanitoa hapo. Mungu sitakuacha. Anasema sitamwacha huyu Mungu, nitamtumikia maisha yangu yote. Neno hilo unayoongea mbinguni imeandikwa. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 12 mstari wa 37 sasa anasema kwa maneno yako utahukumiwa, kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kila neno unalo neno lisilokuwa na maana utatoa hesabu yake. Kwa sababu unaposema nitamtumikia Mungu sitamwacha, mbingu zimeandika. Ulikuwa unasema hivyo, lakini uko wapi? Sasa mchungaji wako akikutafuta hakupati. Haleluya. Tafuta tu hilo andiko nilipate nikwambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, kitabu cha Mithali ile sura ya kwanza Mstari wa 32 anasema, maana kurudi nyuma kwa wajinga kutawaua na kufanikiwa kwa wapumbavu kutawaangamiza. Yaani unaporudi nyuma Biblia inakuita mjinga. Na kama kuna mafanikio unayapata huko, Biblia inasema kwamba ndiyo yatakuangamiza. Hiyo ndio unapaswa ujue. Unajua kwa sababu wengine wanasema alafu mtu akikwambia anasema ananijaji, ananihukumu. Sasa wewe ni mtu wa kuchoka. Hauna, ukiulizwa nimetoka kwenye biashara zangu, nimetoka kufanya biashara, unajua biashara zile za kwa nyingi, mtu anakuwa amechoka. Mungu haelewi hilo. Mungu anataka kuona sacrifice ya mwili wako. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Warumi 12 mstari wa pili, kuanzia mstari wa kwanza. Anasema itoeni miili yenu kama dhabihu mbele za Mungu. Kujidhabihu ni kukubali tu kujisacrifice. Yaani mwili unakataa lakini unasema no, wacha nimwabudu Mungu. Alafu jipatie nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile ulikuwa unalia ndoa yako sasa hivi inakaa vizuri, watoto wanacheka, wanafanya, wanasoma, mpaka wengine ulikuwa una ndoto ya kupeleka hata watoto kwa boarding school, wanasoma shule za maana sasa hivi. Lakini umesahau. Angalia vile ulikuwa una kazi, lakini sasa hivi umeajiriwa kazi, pesa zinaingia. Hata ibada ufiki, sadaka utoi, maombi haupo, kwenye kufunga huko, kwenye kuomba huko, kwenye kutafuta, kwenye kushuhudia haupo. Mchungaji wako akikutafuta hakuoni. Angalia. Angalia vile ulikuwa mgonjwa, sasa hivi Mungu amekupa afya. Biblia inasema kwamba angalia. Usije ukamsahau Mungu. Ulikuwa mgonjwa, ulikuwa karibu na kufa, madaktari walishindwa, waganga wakashindwa. Mungu amekuponya, amekuokoa, amekufanya vile ulivyo, unasahau. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile ulikuwa unakataliwa na kila mtu, leo umekubalika, Mungu amekupa kibali. Mbona umesahau haraka hivyo? Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yeremia, wacha tusome. Yeremia sura ya 2. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Watu msahau Mungu sana sana. Lakini shetani anapokuangalia na kugundua umemsahau Mungu, sasa umemfungulia milango ya kukushambulia. 10 na ngapi? Sura ya 2 mstari wa 21. Biblia inasema, nami nilikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Mungu alikuwa amekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje na basi na kuwa mche usiofaa, mzabibu mwitu? Hebu jiangalie tu, spidi yako na Mungu ndivyo ilivyokuwa, vile ulianza. Na Biblia inasema angalia wapi ulipoanguka, urudi ukatubu. Angalia ni wapi ulipoanguka, utubu. Angalia ni wapi ulipomwacha Mungu, urudi utubu, kabla hajakuja kuondoa kinara chako. Usiruhusu shetani akadestroy your life. Usimpe shetani mlango. Ujue kadri unavyokumbuka mahali Mungu amekutoa, ndivyo Mungu anavyokufanya unaongezeka. Ndivyo Mungu anakuinua level hadi level kadri unavyojitolea. Angalia mimi hapa, sitoi ushuhuda wa mtu, natoa ushuhuda wangu. Vile nilivyokazana kumhubiri Mungu. Kuna wakati tulikuwa tunafunga kazi zetu, watu wakatuitaga wajinga, nakumbuka. Sasa mimi nilikuwa nasema, hawa wananiita wajinga, na mimi wakati nilikuwa sina kazi, walikuwa wananiona mimi ni hopeless, sina kazi, mimi jobless, sina chochote, sina tumaini. Waliniongea maneno mengi. Sasa nimepata kazi zangu nafanya, nasema zifungwe wote. Nilikuwa naajiri wafanyakazi na kila mfanyakazi ambaye alikuwa na mwajiri. Nilikuwa namwambia sasa wakati wa kwenda kuhubiri, maana nilikuwa naajiri watu wameokoka kama mimi, ingawa nilikuwa sijakuwa mchungaji, lakini nilikuwa ni mtu wa kuhubiri na nina vyombo vyangu vya kuhubiri na gari la kuhubiri. Kwa namwambia fungeni kazi zangu zote, twende tukahubiri Injili. Watu wakasema huyu jamani ni mjinga sana, anaacha kazi, ngoja tuangalie atakula nini. Sasa wale ambao walikuwa nasema leo, baadhi yao ni washirika wangu sasa hivi. Wameona vile Mungu ameninyanyua na bado nitanyanyuka, ninyanyuke. Hii ni shule tu, bado sijatoka kwa shule. Nikitoka kwa shule ndo nitajua. Hii ni kaharufu tu kwa kuinuka. Ngoja ifike mahali pa kuinuka utasikia. Kwa sababu sijakubali kuacha upendo wa Mungu ambao alinipenda nao, akaniokoa, akanitoa katika hali ya umaskini, akanitoa katika hali ya magonjwa, kukosa watoto, amenipa watoto baada ya miaka 15. Huyo Mungu siwezi kumwacha. Kwa hivyo nakwambia mpendwa, unanitazama, Usimwache Mungu, muishi Mungu, tembea na Mungu. Kumbuka sana alikokutoa, ndio spidi yako ya kumtumikia iongezeke. Shuhudia vile ulikuwa unashuhudia, omba zaidi ya vile ulikuwa omba. Kama ni kutolea Mungu, mtolee zaidi ya vile ulikuwa unamtolea. Kama ni kufunga, funga zaidi. Yaani ongezeka, usipungue. Maisha yako ya kiroho yaongezeke. Kadri unavyofanikiwa rohoni, ndivyo unavyozidi kufanikiwa mwilini. Mafanikio yasikutoke kwa Mungu. Kadri unavyofanikiwa ndivyo unavyozidi kumtafuta Bwana. Kumbuka, tumtafute Mungu kwa sababu tuna shida. Tunamtafuta Mungu kwa sababu tunataka uwepo wake ukae ndani yetu. Kwa hivyo ndugu, kama Mungu amekufanikisha kwa jambo lolote, amekutoa kwa shida ya magonjwa, amekuondolea utasa akakupa watoto, amekutoa katika umaskini, amekutoa katika kuwa hopeless, kuwa jobless, kuwa homeless, unalala nje kama fuso, na sasa hivi Mungu amekusaidia, umejenga nyumba yako, unaishi vizuri. Usimwache Mungu, endelea kutumikia Mungu, usije ukasahau, maana ukimsahau Mungu it is very dangerous for you. Neno hili lishike na litakusaidia. Nakuombea Mungu kutana maisha yako. Sina mengi. Mungu akubariki sana. Bye bye. Amen.